Hello, ladies and gentlemen. My name is Anthony Mlelwa, also known as Trace Magno. I'm a blockchain enthusiast, Dienacademy Director, Inkryptus Marketing Director. Leo niko na message nzuri sana ya kushare na watu wote ambao mnatufuatilia, especially wale watu wanaopenda kuwa engaged na ulimwengu wa sarafu digitali na blockchain kwa ujumla. One of the thing ambacho kinatukosti sana sisi ni kufanya maamuzi with consideration to people's opinion, na tunasahau kwamba blockchain and it's just a system, it's just an underlying technology, lakini logic na idea ambazo ziko nyuma ya ujengwaji wa project ambazo zinakuwa ni blockchain based bado zinakuwa zina logic ile ile ya msingi ambao unahitaji kujua kwamba inafanya kazi vipi ili kuweza kukuletea faida wewe au mtumiaji au yule developer wa hiyo project. Sasa hicho ni kitu muhimu ambacho kinakufanya wewe ni kusisitize kwamba usije ukatumia maoni ya watu kama kigezo cha kufanya maamuzi ya kufanya wewe ujiengage na biashara ya sarafu digitali au blockchain based project yoyote ile, kwa sababu ulimwengu ambao tuko sasa hivi wa blockchain bado ni DYOR, yani nikimaanisha do your own research. Sasa kufanya research yako wewe mwenyewe haiwezi ikakuja katika engo ya usahihi kama utakuwa unatumia maneno ya watu na maoni ya watu kama ndo sehemu ya kufanyia maamuzi. You need to have education. Education is the key to everything. You can do your own research only if you have a basic understanding to what you want to do analysis to. Kwa sababu kama hautakuwa na knowledge, manake tayari hapo utakuwa unafanya gambling. Lakini niwakumbushe tu kwamba ulimwengu wa sarafu digitali na blockchain una fursa nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinakuhitaji wewe ni kwamba cha kwanza uwe na knowledge ya kupata hizi basic understanding. Cha pili ujue wewe unahitaji kitu gani, nikimaanisha goals zako. Alafu ukishajua goals zako, hebu nenda kafanya analysis ya kujua nature ya product ambayo unataka kudeal nazo na condition ya market pia ikoje, kwa sababu at some point kila mtu huwa anakuwa anaingia kwenye hizi biashara akiwa na malengo yake. Kuna mtu mwingine anataka kufanya gambling, mwingine anataka kufanya biashara as professional, mwingine anataka kufanya business za investment, whatever it is, lakini lazima ujue goals zako ziweze kualign na condition na nature ya biashara ambayo unataka kwenda kuifanya. Lakini si hivyo tu, lazima ujue changamoto na faida, yani we are talking about merit and demerit side of the business. Like ina maana ukishajua vyote hivyo unakuwa na chance nzuri ya kuweza kumeasure kama that business or that kind of venture ambayo unataka wewe kuengage kwenye cryptocurrency kupitia inakuwa compatible na malengo yako pamoja na plani zako za kiujasiriamali, kwa sababu lengo kubwa huwa ni kutafuta unafuu wa maisha kwa kuongeza kipato au kwa kuimprove kipato chetu. Kwa lazima ufanye in a professional way kiasi kwamba uweze kujua wewe unataka kudeal na kitu gani. Lakini si hivyo tu. Investment hizi mara nyingi huwa zinakuja sana na mambo ya mihemko, lakini niwaambie kitu kimoja, hata kama utapiga simu kwa watu wengi sana kuuliza, the logic of the business inabaki tu pale pale. Hata kama mtu yule akwambia itafanya hivi itafanya hivi, business ya cryptocurrency kama unataka kufanya kama professional investor, professional entrepreneur, you have to seek for knowledge. Baada ya kuseek for knowledge, lazima ujue namna ya kuanalyze biashara kwa kujua nature ya biashara, lakini je, uangalie goals zako kama zina align na nature ya biashara, lakini si hivyo tu, ujue pamoja na changamoto na faida za biashara, then unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Na kitu kimoja ambacho niwakumbushe cha mwisho, tunachokifundisha au elimu nayoipokea si kwamba ni heaven sent education. No, it's something ambacho you can do a back test, kwa sababu we are having so many projects za cryptocurrencies ambazo zimefanya vizuri na nyingine zimefanya vibaya. Kwa hiyo kwa sababu tunajua tayari vitu vya msingi ambavyo unahitaji kuvifanya analysis kwenye project yoyote ya cryptocurrency au ya blockchain vinafahamika. Utaangalia community engagement factor, ecosystem ina kitu gani, utaangalia tokenomics, utaangalia technology behind the project. Kwa hiyo unaweza ukaangalia na ukapata jibu, na kama unakuwa unachanganyikiwa zaidi, unaweza ukatumia project za zamani ukazisoma, then ukaja ukaangalia project mpya ambayo mimi nataka kuinventure inakuwa imezidi kitu gani kwenye project ya zamani ambayo ilifanikiwa na au imepungua kitu gani, ili kupatia picha ya kuanticipate future ya hiyo project. Lakini si hivyo tu, hata project ambazo zimefeli unaweza ukaangalia kwa nini zilifeli. We are having a lot of projects ambazo ni blockchain based, na specifically wengi tunazijua crypto projects rather than hizi NFT, metaverse, SocialFi etc. Lakini it's good kwa sababu huwezi ukajua vitu vingi vya kwenye blockchain kama hauna uelewa mzuri wa blockchain technology, lakini pia kama hauna uelewa mzuri wa hii teknolojia wa hiyo cryptocurrencies, kwa sababu kwa mimi ninavyoelewa, after learning and understanding about the blockchain basics.
It's good ukaelewa kuhusu cryptocurrencies, then unaweza ukaelewa vitu vingine. Huwezi ukawa hauna knowledge nzuri kwenye blockchain na cryptocurrencies alafu ukarukia kwenye mambo ya NFT na kadhalika, obvious utachanganyikiwa. Kwa hiyo ni vizuri mtu kujitengenezea utaratibu wa kutafuta elimu sahihi kwa ajili ya kufanya informed decision rather than seeking for people's opinion, ambao and in most of the cases katika ulimwengu wetu wa sarafu digitali ambao una watu takriban milioni 425 kati ya watu bilioni 8 ambao wapo katika dunia hii, wengi wanatumia excitation katika kufanya maamuzi, lakini sio knowledge. Kwa hiyo nikusisitize tu kuseek education na kufanya maamuzi according to the reality of the business logic is more powerful more than seeking for people's opinion to take it as a key for you making decision. Kwa niwakaribishe sana Dienacademy, tunapatikana Ubungo Plaza floor ya kwanza. Ukifika hapo utakutana na sisi, lakini pia unaweza ukatupata kupitia website yetu www.dnacademy.com, ukaja hapa tukajaribu kupatia consultation na ukajua ni kitu gani ambacho unakihitaji, na basically tutakushauri accordingly kutokana na nature ya wewe ulivyo na biashara ambayo itakufaa, kwa sababu kama nilivyosema kwenye cryptocurrencies kuna opportunities nyingi. Sio lazima wote tu trade, sio lazima wote sio tufanye nini. Unaweza ukaingilia katika angle tofauti na still ukaweza kumanage kutengeneza pesa with respect to your goals, to a risk appetite, lakini pia plan zako na nature ya market pia na product unayodeal nayo ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuviconsider ili uweze kujua ni sehemu gani ambayo inakufaa wewe. Lakini pia kupata elimu sahihi kutakusaidia kujua kama hii biashara inakufaa au haikufai, kwa sababu unapokuwa umeelewa kitu kitakupatia engo ya kujua kwamba ni kitu sahihi kwako au sio kitu sahihi, kwa sababu sio lazima kila mtu aweze kufanya biashara kupitia sarafu digitali. Karibu sana Dienacademy. My name is Trace Magno. Welcome and happy investing everywhere. Bye.